Pole mchungaji wangu Baba GeorDavie, pole sana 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 sana. Mimi nakufuatilia sana GeorDavie. Nimegundua kuna watu wengi sana wanakutafuta kwa njia za tofauti tofauti. Leo hii kama misaada ambayo unaweza kuwasaidia watu, leo hii inaweza kurudi nyuma. Kweli binadamu ni binadamu, hata umsaidie vipi, binadamu hawezi kubadilika. Hata uchukue tu 100,000 umpe tu bwana, hii ni ya kwako, lakini atakwenda atahesabu. Mimi nataka nikwambie wewe kijana ambaye ulioweza kusema kwamba ile zawadi labda uliopewa haina maana. Kwa uelewa wa kwangu mimi najua mtu aliokoka anaweza kunywa hata sumu na asife, na anaweza kula kitu cha kufisha na vile vile kisimzuru, na anaweza akapita majaribio mbalimbali, na anaweza hata akapita mbele ya wanyama na anaweza asiliwe. Kama kweli umeokoka na kumwamini Mungu na kumtumainia Mungu ndio Bwana na Mwokozi wako, hakuna mtu yeyote anaweza kuchukua nyota yako. Lakini hapa kwa hichi ulichokiongea inaonekana kabisa huenda ukawa labda una imani dhaifu. Lakini kama hauna imani dhaifu, ili jambo unaweza ukalirekebisha, kwa sababu najua Mungu ataniwi. Baba GeorDavie, unawasaidia watu wengi sana, lakini punguza huruma yako. Baba GeorDavie, punguza huruma yako. Huruma yako leo hii ndio inafikia hapa tulipo sasa hivi. Watu hawajui kwamba wanapokuasili wewe mtu mmoja, kuna watu zaidi ya 80 wanahitaji msaada wako na wanahitaji huduma yako. Leo hii wameikosa kwa ajili ya kwa wao. Sasa huruma yako huwa unaangalia, kwa sababu mimi nasema hata huyo Mungu ambaye unayemuomba Mungu wako Baba GeorDavie, naomba kabisa umwangalie kiumakini na hakwambie kitu gani na jambo gani, kwa sababu kuna watu wengine leo hii ndio hapa alipo sasa hivi. Kuna fedha ambayo inakuja, kuna mambo ambayo yanakuja. Hii yote ni mitihani. Kuna nyakati mbaya, nyakati mbaya, hata ukitenda jambo zuri linaonekana kwamba ni baya kwa watu, na kama nyakati nzuri unaweza ukatenda hata jambo baya likaonekana zuri kwa watu. Hiyo ni nyakati nzuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mtu mwenye imani ya kweli kwamba wewe umeokoka kweli na kumtumainia Mungu ni Bwana na Mwokozi wako, huwezi ukachukuliwa nyota kwa mtu yeyote. Leo hii kuna watu kibao wanakwenda kwa Mamposa, kuna watu kibao wanakwenda kwa mama, kwa mzee wa upako, kuna watu. Je, hawa nao wanachukuliwa nyota zao? Kama wewe ni mlokole kweli na unamtumainia Bwana na Mungu ndio mwokozi wako, usije ukaongea vitu hivi vya kuchukuliwa nyota yako. Kama kweli umeokoka kweli, hautaweza kusema huu ujinga huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waislamu wenzangu, salamu aleikum. Lakini nimeongea kwa mtu ambaye anawasaidia, hachagui. Baba GeorDavie.